Leo katika mitandao ya kijamii hususan katika mtandao wa Instagram kuna taarifa ambayo imezua gumzo kubwa ikimhusisha moja ya mtangazaji mkubwa katika masuala mazima ya entertainment, yani Hamis Mandi almaarufu kama B-DOZEN. Kwenye ukurasa mmoja ya mmiliki wa chombo kikubwa cha habari nchini ambaye alikuwa ni moja kati ya ma DJ wakubwa sana hapa, namzungumzia Majizo ambaye anamiliki EFM na ETV, ameweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram: Nimekuwa kwenye hii tasnia kwa miaka mingi, natambua na kuheshimu mchango wa watu na taasisi zote zilizohusika kutufikisha hapa. Lakini majira yanabadilika na kila siku tunahitaji kuongeza nguvu. Kwa sasa nafahamu kwamba EFM Tanzania na ETV Tanzania tunaangaliwa sana na vijana kwamba tunaipeleka hii tasnia katika maeneo wanaoitaka. Katika safari hii tunaalika watu wote ambao tunaamini wanaunda jeshi imara. Hakuna haja ya kuelezea kuhusu uwezo na mchango wa Hamis Mandi B-DOZEN kwenye hii tasnia. Ni furaha yangu kutangaza kwenu kwamba Twangala ameingia EFM Tanzania na ETV Tanzania. Aka hashtag pale B-DOZEN ametua. Hata hivyo pia kwenye ukurasa wa kituo hicho ameweza kuposti video ambayo inamuonesha mtangazaji B-DOZEN kama akiingia kwenye chumba cha maabara. Ameweza kuvalia mavazi maalum kabisa ambapo alivaa barakoa na mavazi mengine yakiwa na full white hivi na kuweza pia kuandika kama ifuatavyo: Hamis Mandi wa Kameshin B-DOZEN, kati ya majina yanayopendwa ni Navigator Msafiri. Kwenye safari hiyo kawavusha wengi kiasi kwamba Tanzania ikampa nyota 12. Ni wakati wa Navigator huyu kutua kwenye uwanja uliobeba ndoto na maono halisi ya mitaa na vijana wote wa Tanzania. Aka hashtag B-DOZEN ametua, akameshin EFM Tanzania na ETV Tanzania. Kinachofuata ni kupaa juu sana, kuendelea kuruka na kupeleka kileleni ndoto za mitaa. Mafanikio zaidi ya Tanzania yetu yako mbele yetu. Wakamaliza kwa kuhashtag pale B-DOZEN ametua. Maneno haya sasa hii inaonesha kuwa B-DOZEN ameweza kuachana na Clouds na kuhamia EFM ambayo inamilikiwa na mmoja kati ya ma DJ wa zamani, hapa namzungumzia Majizo, ambapo B-DOZEN alikuwa ni mmoja ya watangazaji wakubwa katika kipindi cha XXL kilichokuwa kinalenga sana masuala ya burudani. Hebu tuendelee kufuatilia, je, kuna mtangazaji mwingine wa Clouds anayeweza kwenda EFM kutoka kwenye timu ya XXL? Shusha komenti zako hapo chini, usisahau kulike pamoja na kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zingine.